Nini asbabu za kiimani mpaka leo vitu kuwa vitakuwa ni vyenye kupanda bei? Taban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia huu ulimwengu kuwa ni daru ibtila, ni nyumba ya mitihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim. Tunawaonja, tunawapa mtihani kwa shari na khairi. Si shari peke yake, hata khairi mara nyingine unaweza kuruzukiwa mali ikawa ni fitna kwako. Wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wathamarat. Tutawaonja, anatuambia Mwenyezi Mungu, bishai'in min al-ju', kwa kitu katika nini? Njaa. Ndio hii njaa ambayo kwamba imepelekea sasa vitu vimepanda, mtu amekosa cha kununulia chakula kama kile, amepatwa na njaa. Min al-ju'i wal khawfi, na hofu, mtu amekuwa anahofia sasa mimi nitakufa na njaa. Lile ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa naqsin min al-amwal, na kupungua mali, wal anfus, na nafsi, wathamarati, na matunda. Yani kila upande utaona vitu vimepanda. Ni ibtila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho kwamba ni muhimu tukifahamu kwa Allah ndio Ar-Razzaq, ndio Al-Musa'ir. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuruzuku Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria, waqaddara fiha aqwataha, kama alivyotuambia katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu amekadiria vyakula katika hii ardhi, viko vya kututosha. Ukiona mapungufu ambayo kwamba yanapelekea watu kupandisha mabei na kutia wengine katika njaa, ujue kuna mchezo mbaya nyuma unachezwa. Leo makampuni makubwa makubwa yanazamisha matani kwa matani ya ngano katika bahari, zinazamishwa kwa kusudi. Leo kuna wakulima wakubwa wakubwa, baada ya kuwa mazao yapo tayari, wanayachoma. Leo wangapi wanamwaga malita maelfu kwa maelfu za maziwa? Vipo, waqaddara fiha aqwataha, vipo vya kutosha, lakini vyachomwa, vyamwagwa, vyazamishwa. Kwa nini? Kupatikane na mapungufu katika soko, ipandishwe bei. Kwa hivyo ikiwa ni kitendo cha binadamu kimechangia hivyo, ni Mwenyezi Mungu amemsalitisha kwa sababu ya mapungufu yetu sisi wenyewe. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Mwenyezi Mungu atuambia, lau watu wa kijiji wangemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha, lafatahna alaihim, tungewafungulia nini? Barakat, baraka zingekuja nyingi, zingine kutoka mbinguni na zingine kutoka ardhini. Wangapi wameishi katika huu ulimwengu na baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na milango imefunguliwa ya riziki, lakini walipomkufuru na kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilifungwa milango kama ile. Rudi katika Qur'ani kasome kisa cha watu wa Saba. Watu wa Saba walikuwa na jannatan, walikuwa na mabustani mawili makubwa. Baadhi ya maulama wanasema alikuwa mama mtu mzima anapita na kikapu hivi tu, akifika katikati ya njia kishajaa matunda yanaanguka yenyewe, kianguka kwenye kile kikapu, namna ilivyokuwa mingi, hana haja hata kutunda. Lakini walipomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaibadilisha ikawa ni miti ya miba. Firauni la'natullahi alayhi na kaumu yake walikuwa pia wana khairi nyingi ambazo kwamba wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alipodai uungu na watu wakaanza kumwabudu, arsalna alaihim at-tufana waljarada walqummal wadhafaja waddam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumia kila sampuli ya majeshi wake, kila sampuli ya adhabu ikawa ni yenye kuvimaliza maliza kabisa vile vitu ama zile khairat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiri aqwat katika huu ulimwengu na za kutosha na za ziada, lakini pale tutakapokuwa sisi ni wenye kupiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Lazima tutabanwa, lazima tutakamuliwa. Dhalika anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kubadilisha neema ambayo kwamba amewaneemesha watu mpaka wabadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi zao.